Mashushu TV, mimi ni mzima wa afya, sijui kama wewe unaangalia video hii umzima kama mimi. Tumekuja kumtembelea Mohamed Dr. Mo, shabiki wa Simba kindakindaki. Tutazungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo katika klabu yake na wapinzani wake, tuchagize kidogo. Usisahau Mashushu TV na wafungaji wa TV kamera, tunafunga TV kamera kokote pale ulipo, tunakuletea. Mimi ni Malaika Joseph, nyuma ya kamera ni Edgar. Tukapiga story na Dr. Mo, shabiki wa Simba kindakindaki. Dr. Mo, mambo vipi?
Safi, niambie.
Safi, nakuona unatabasamu, uzima upo?
Mwenyezi Mungu akijalia, akikupa uhai, akikubariki pumzi, lazima uishi kwa kutabasamu kwa sababu kuna wengi ambao walitamani kuwa leo kuwepo na hawapo, tumewazika, tumewapoteza. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunijalia uhai, maana yake napumua pasipo kulipa kodi. Kwa hiyo na I'm happy with my life. Kwa hiyo ndio maana naona kila wakati natabasamu.
Kule nchini Morocco jana wanaenda kupiga dhidi ya Wydad Casablanca. Utakuwa mchezo mgumu kiasi gani? Ukiangalia Wydad anahitaji alama zaidi, ana alama 0 ipo chini mkiani, lakini Simba naye anahitaji zaidi wa alama kuhakikisha kwamba anatoboa katika kundi lake na kupiga hatua robo finali.
Oh wow, Simba ameondoka jana mishale ya saa 9 kuelekea nchini Morocco katika mji wa Marrakesh, safari ambao wanapitia Katari, maana yake wali flight kutoka hapa mpaka Doha Katari, then kutoka Katari kuingia Casablanca kwanza, baada ya Casablanca ndio wanaelekea Marrakesh, ambako kutoka Casablanca mpaka Marrakesh kuna muda kidogo distance, yes. Na sasa leo majira ya saa 5 kuelekea saa 4 ndio Simba ambako imewasili mjini unazungumzia Casablanca, then baada ya muda kidogo inaendelea na safari kuelekea Marrakesh ambako ndo mchezo utapigwa. Kimsingi Wydad Casablanca makao yake makuu yako mjini Casablanca, unaelewa, na uwanja wake wa nyumbani ni Mohamed wa tano Casablanca. Lakini this time around timu hiyo italazimika kusafiri kuelekea mji mwingine, kama vile unatoka Dar es Salaam na kwenda Dodoma kucheza mechi ya kimataifa kwa sababu ya kutumia uwanja mwingine unaitwa uwanja wa Marrakesh. Kwa mechi itapigwa saa 4 usiku kwa majira ya Tanzania, unaelewa, kule Marrakesh. Kwa hiyo ni safari ndefu ambayo ina always kama masaa 18 kutoka Tanzania mpaka kufika kule. Tuna imani na kikosi chetu kwanza chini ya kocha Abdelhak Benchikha na benchi lake la ufundi, kwa namna ambavyo siku mbili tatu amekaa na kikosi hii, na mchezo wa Jwaneng Galaxy ulitoa taswira kwamba okay, dira yetu tunaelekea huko huko mbele yajayo yanafurahisha, aina ya uchezaji, playing system, mfumo wa kucheza mpira uwanjani, psychological ya wachezaji, saikolojia ya wachezaji ilivyobadilika, morali ilivyoanza kurejea ndani ya kikosi cha Simba. Ukiangalia Simba ambayo ilikuwa na mwenendo mbaya kwenye mechi tatu dhidi ya Yanga, dhidi ya Namungo na dhidi ya ASEC Mimosas ya 1-1, kuna kitu fulani kilikuwa kimekosekana, hasa ile good chemistry ndani ya uwanja. Lakini pili, saikolojia ya wachezaji ilikuwa kama iko sawa vile, lakini tempo au morale ya wachezaji ilikuwa very down. Lakini this time around baada ya kutua kwa Benchikha, umeona hivyo vitu vyote vimeanza kufanyaje kurejea pahala pake. Maana yake ni ishara tosha kwamba huenda huko mbele tunakokwenda itakuwa ni timu nzuri, na umeona pale mjini Francistown Botswana, mpira ambapo Simba imetembeza first half to dominate mchezo kwa asilimia 67.9 kwa asilimia 36.1. Maana yake ball possession tupiga mpira mwingi, complete passes zilikuwa zaidi ya pasi 214 kwa pasi 116. Unaona chance creation zilikuwa zaidi ya 7, shot on target zilikuwa 4, shot off target 3 kwenye first half. Overall performance maana yake sisi tukuweza kucheza vizuri zaidi ya wao, tuwapelekea pumzi ya moto. Maana yake kuna kitu kimebadilika tofauti na hapo nyuma. Simba ilikuwa haichezi mpira wa kasi, haichezi mpira wa nafasi, lakini baada ya kuletea Benchikha kuna kitu kimeongezeka. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kumpa nafasi Benchikha, tumuombee dua, yes, na aendelee kuwa karibu na kikosi chetu cha Simba, na tuna imani katika hatua hii ya robo finali, ya group stage kuelekea robo finali ataweza kutuvusha. Ukiangalia kimahesabu grupu namba baba ambao grupu B, Simba iko nafasi ya tatu akiwa na alama 2, anaongoza grupu wafungana ni Jwaneng Galaxy alama 4 pamoja na ASEC Mimosas alama 4. Maana yake kama Simba atashinda mchezo wa away, maana yake atakuwa na pointi 5, atarejea kileleni, si unaelewa vizuri? Na kama atatumia vyema nafasi ya mchezo yake miwili ya nyumbani iliyobakia, alama 6, maana yake atamaliza akiwa na alama 11, maana yake ata qualify pasipo kipingamizi. Kwa hiyo ni mathematics hapo, jumlisha, kugawanya, zidisha, kutoa, ambako Simba atakuwa kufanya kwa michezo hii minne, maana yake michezo miwili ya away, michezo miwili ya Benjamin Mkapa, kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya yeye qualify kwenda kwenye hatua inayofuata, kama ambavyo amekuwa akifanya Miaka 4 consistently Simba amekuwa akishia kwenye robo finali, kwamba kila mwaka unaona Simba anafanikiwa. Unaona mwaka jana alivyoanza Simba alianza pia vibaya kama mwaka huu. Tena mwaka huu ameanza vizuri zaidi. Sababu mwaka jana alianza kupoteza dhidi ya Horoya Club Athletics pale mjini Conakry Guinea, akaja kupoteza hapa dhidi ya Raja Casablanca uwanja wa Benjamin Mkapa goli 3. Baadaye akaenda kumfunga Vipers, akaja kupata matokeo dhidi ya Vipers, akaja kumalizana na Horoya Club Athletics kwa magoli mengi sana, akaenda robo final ya CAF Champions League. Kwa hiyo this time around Simba anaanza kuna uwanja wake nyumbani, anapata walau alama moja, maana yake ni improvement, ni achievement hiyo. Unaelewa? Kwa mantiki hiyo akipiga hesabu vizuri akawa na good concentration kuanzia kwenye benchi la ufundi pamoja na wachezaji, wakatuliza akili zao, wakafuata maelekezo ya mwalimu ambako anaelekeza nini cha kufanya ndani ya uwanja, wakajituma kila mmoja wapo, akajitoa kwa jasho dakika 90. Maana yake tunaweza tukashuhudia mchezo mzuri kule Wydad mjini Marrakesh, na tukapata matokeo walau hata alama moja kama si alama tatu ambazo zitatupeleka kwenye hatua nzuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Simba anaijua Wydad nje ndani, ameshaionja. Msimu uliopita tumecheza nao home and away. Benjamin Mkapa tuliwafunga goli moja na kule away tukaweza kufungwa moja na tukatolewa kwa hatua ya mkwaju wa penalti, ndio iliamua nani aelekee kwenye nusu finali ya CAF Champions League. Maana yake test ya Simba Raja ya Wydad Casablanca wanaijua, na test ya Wydad Casablanca Simba Sports Club wanaijua. Kwa kikubwa ni muombe mwalimu Benchika na benchi lake la ufundi kwanza wautizame mchezo wa leo ambako Raja Casablanca anacheza with Odumanjani, mchezo wa ligi kuu leo anacheza mishale saa 12, wauangalie waone wapi madhaifu yake alipo, ubora wake uko wapi, ili waweze kujifunza na kuchukua mbinu kuanzia pale. Lakini pili, waitizame michezo miwili ya Wydad Casablanca dhidi ya Jwaneng Galaxy ambaye alifungwa akiwa nyumbani kwake, lakini pia waangalie mchezo wa Wydad Casablanca dhidi ya ASEC Mimosas ambaye pia alifungwa akiwa away. Kwa hiyo mchezo hiyo pia miwili itamsaidia Simba kujua tactically wapi anaweza ka-inject material bora zaidi, wapi anaweza kaboresha ili aweze kumuwin. Lakini pia asisahau mwalimu Benchika achukue video za marejeo zile mechi za mwaka jana za Simba na Wydad za home and away, azipitie pia aone ubora uko wapi wa Wydad na udhaifu uko wapi, ili iweze kumsaidia kuelekea mchezo wa Jumamosi ambaye ni mchezo mgumu kimsingi, na wana Simba tunasubiria kama timu itapata matokeo kule. Swala la kujaza uwanja Benjamin Mkapa tarehe 19 ambako tutarajiana itakuwa ni swala la kugusa tu. Meneja wetu wa habari na mawasiliano au msemaji wetu Ahmed Ally hatakuwa na kazi kubwa sana ya kupita barabarani akispika kuambia wana Simba waje. Tukishinda tu ile tarehe 9 Jumamosi, maana yake wana Simba watajaa wengi, na kisikipika kikipita mtaani ndo kabisa uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa umefurika na utakuwa hautoshi kwa watu ambao watajitokeza. Kwa hiyo wana Simba ni watu ambao wanapenda vitu vizuri. Sisi kama wana Simba tubaki Tanzania ni kuiombea dua timu yetu, kuitilia ubani, kuitakia kila laheri iweze kushinda. Uwezo wa kushinda Wydad Casablanca tunao. Na Simba saizi unaona imebadilika kwa maeneo mengi, isipokuwa kuna eneo la ushambuliaji bado kuna shida kidogo. Ukiangalia mechi ya dhidi ya Wydad Casablanca dhidi ya Jwaneng Galaxy, mtu kama Jimmy Otos Bareki ambaye anategemewa kwenye eneo la finishing hakuwa bora zaidi kwenye eneo lake. Unaona nafasi zaidi ya 4 amepata za wazi, ameshindwa kuziconvert kwenda kwenye goal. Lakini Saido Ntibazonkiza unaona jinsi ambavyo alivyokuwa hayuko bora kwenye eneo la side 10 kama alivyoanzishwa na mwalimu. Lakini Willy Somba Onana kwenye eneo ambalo alicheza kwenye eneo la winga hakuwa bora sana, mpira ambao mingi anapata alikuwa anaipoteza na alikosa confidence ya kujiamini kwamba hapa nipo kwenye uwanja wa kimashindano wa CAF Champions League. Alikuwa kama kuna kitu fulani analazimisha ambacho hawezi kukifanya. Kila mpira akishika anapoteza, drivers hawezi kufanya, kudribble ilikuwa kwake ni shida. Mimi nilikuwa sioni sababu ya Willy Somba Onana siku ile kucheza kwa sababu ya hakuwa kwenye game yenyewe, lakini ni mataka mwalimu. Inawezekana Willy Somba Onana mazoezini anadeliver more sana, ndio maana mwalimu Benchika anaamua kuweza kumpanga. Kwa hiyo binafsi uongozi wa Simba ufanye kazi, utekeleze majukumu yake kwenye eneo lake, uhakikishe kwamba timu inakaa katika comfortability zone, inakaa inapata kambi nzuri pale Marrakesh, kila kitu kinakwenda sawa, mipango inakaa sawa, wachezaji wajitume, wajue wao wamepewa dhima kubwa. Unapokwenda nje ya nchi unakwenda kuhakikisha sio Simba peke yake, unakwenda kuhakikisha bendera ya Tanzania, Mama Samia, wewe ndio umeaminiwa. Kuna nchi tunahakikisha na watu wawili, Simba na Yanga. Kwa hiyo wajue kwamba Watanzania milioni 61 wapo nyuma yao, wanawatumainia wao, wategemea wao waweze kuwapa furaha. Kwa hiyo wanapokabidhiwa jezi ya Simba na nembo ya Simba kwenda kupambana, wanapambana kuna vitu viwili, wanapambana vitu vitatu. Kwanza wanapambana kuipambania Simba Sports Club. Pili wanaipigania nchi ya Tanzania, Mama Tanzania. Lakini tatu wanajipigania maisha yao, talent yao kuweza kuonekana kwenye platform mbalimbali na watu mbalimbali, na inawezekana ikawa ndio sehemu ya kujiuza, watu wakanunuliwa kwenda Ulaya. Sasa mashindano haya yanatizamwa na watu wengi duniani. Kwa hiyo binafsi walitambue hilo. Sisi tunaombea dua, matokeo mabaya huwa yanatuumiza.
Tuna imani nao, wajitume, wajitoe kwa kila dakika mpaka dakika 90 aishi mpaka aishi kuhakikisha kwamba wanarudi na matokeo siku ya Jumamosi hapa inshallah.
Wamebadilishiwa mchezo kutoka Mohamed wa tano kuelekea katika uwanja mwingine ambao umesema Marrakesh, kitu kama hiko.
Yes, Marrakesh.
Hiyo haiwaathiri wachezaji wenu wa Simba Sports Club kutoka katika eneo moja kwenda katika eneo lingine, hususan labda hawajawahi kuchezea uwanja wa Marrakesh kama walivyokuwa Mohamed wa tano?
Uwanja wa Marrakesh wachezaji wa Simba washa kuchezea na juzi wametoka kucheza dhidi ya Niger kule qualification za World Cup Tanzania ambako tulishinda goli moja kupitia yule Mbombwa Chazi Mbombwa.
Charles Mbombo.
Yes, goli lake la kushoto la mwisho lile. Yes, kwa hiyo ni wachezaji wanaujua ule uwanja na sio mara ya kwanza, na sisi haituathiri chochote kwa sababu hata Jwaneng Galaxy kule tulihamishiwa uwanja. Tulibadilishiwa uwanja. Unaelewa? Kule Galaxy tulibadilishiwa nini?
Uwanja.
Uwanja Jwaneng Galaxy, uwanja ambao tulitumia ule wa Francisco Town sio uwanja ambao tutakao kucheza. Tulitumia uwanja wa unaitwa ni mji wa Francisco Town. Ni mji kutoka Gaborone, ambako Gaborone ndio kimsingi tupaswa tucheze pale sisi. Unaelewa? Kwa hiyo haikutuathiri na baadaye tukatoka kwa alama moja moja. Kwa hiyo sisi kwa sio kubadilisha uwanja sio shida, ni advantage kwetu kwa sababu pale huenda mashabiki wanakuwa wengi zaidi kuliko kule ambako tunakwenda. Kwa hiyo ni athari kwao pia. Kwa hiyo sisi kama sisi tushakuwa matured, hivi vitu vidogo havitupi pressure, tuna imani tunatoka matokeo.
Benchika kocha mpya chini ya Simba Sports Club baada ya kucheza mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, watu wengi walimwaga maua kwamba kikosi kama kimebadilika. Si mapema sana kusema kwamba kikosi kimebadilika kwa mchezo mmoja?
Sio mapema sana, nyota njema inaonekana asubuhi. Na namna ambavyo Simba amecheza siku ile Jwaneng, kuna uhai kidogo ameuleta, unaona kwamba wow, yes, kumbe kuna mabadiliko fulani yameonekana kwamba okay, kama Simba tumecheza hivi away kwa timu ambayo imemfunga Wydad, maana yake kuna kitu kimeongezeka. Unaona, jua mpira ni sayansi ya wazi, ni mchezo wa wazi ambao kila mtu anaona. Kwa kubadilika kwa Simba kumeonekana kwenye mechi ya kwanza, na tunatarajia Jumamosi pia tuone mabadiliko zaidi zaidi. Kwa hiyo Mwalimu Benchika akipewa nafasi, akipewa uhuru zaidi, atafanya makubwa zaidi. Yani kocha mwenye profile kubwa sana barani Afrika.